Shalom shalom, mpendwa mtazamaji unayofuatilia vipindi vya Nabii wa Ishara Tanzania, mtabiri ambaye Mungu amemweka kwa ajili ya kuyamulika mambo ya taifa na mambo ya mataifa mengine. Ninapokujia ni Septemba 1 ama tarehe 1 mwezi wa 9, nikiwa nakuletea habari ambazo nimeweza kutulia mbele za Mungu na kuzimulika na Mungu kunionyesha mambo ambayo hayana budi kutokea na yale yatakayoweza kuombewa na kuweza kupunguzwa nguvu, basi itakuwa ni heri. Basi niwashukuru kwanza timu maalum kabambe inayoniwezesha wakati wote kufanya hii kazi katika madhabahu zangu zote mbili, ya kule Tanga na hapa Dar es Salaam, hapa Mbezi. Mungu awabariki sana timu ya Nabii wa Ishara Partners ambao ndio wachangiaji wakubwa kila mwezi kwa zaka zenu na sadaka. Bwana awabariki sana. Ikiwa upo na unataka kujiunga na timu hiyo ambayo iko ndani ya watu wa ndani ya nchi pamoja na watu walio nje ya nchi, basi unafuata tu namba ya simu unayoona kwenye video zetu na unaomba, unapewa utaratibu ya kwamba sasa unaweza ukachangia kiasi ambacho unataka kuchangia. Faida za kuchangia ni kupata maelekezo anytime kutoka kwa nabii bila kuulizwa chochote, kwa sababu wewe unakuwa ni mtoto wa madhabahu kupitia sadaka yako ya kila mwezi, iwe ni zaka ama mchango ambao unautoa. Na mimi nasema Mungu awabariki sana kwa kuwa mnaifanya kazi kubwa mno. Mambo yote ninayofanikisha ninyi kundi la Nabii wa Ishara Tanzania Partners toka kona zote za Tanzania, mataifa ya kusini mwa Afrika, Kenya, Zanzibar, mataifa ya mbali kule nchi za Scandinavia, mbarikiwe sana. Taifa la Ulaya ambako tayari sasa hivi pia kuna mtoto, na mataifa ya wale walioko Marekani ambapo na watoto siku nyingi. Mungu awabariki sana kwa michango yenu. Labda nije moja kwa moja mambo ambayo Mungu amenipa kuyasema ili waombaji waweze kuomba, maana hayana budi kutokea, hayana budi kutokea. Tuko majira makuu madogo ya pili kwa nchi ya Tanzania na ya kati majira ya 8 na majira makuu kabisa majira ya kwanza. Majira hayo kwa Tanzania manake yanahusu sana masuala ya uongozi. Kwa hiyo utashangaa zile nabii zinazotoka hapa zote lazima zitagusa viongozi, kwa maana ya kwamba wao watakuwemo ndani ya mambo yanayokwenda kutokea mwezi huu. Spirit inayofanya kazi kwenye huu mwezi ni spirit ambayo nitakwenda kuisema hapa na ndiyo mambo yatakayotokea. Jambo la kwanza, kuna msiba wa ghafla Tanzania, lakini kuna mgogoro wa viongozi ambao utatokea na utafukuta, na mgogoro huu wa viongozi unaweza ukawa wa ndani ya utawala na wa nje, na ukawa pia ndani kwa ndani ya utawala wenyewe. Labda nipembue zaidi, kuna mgogoro wa uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi chenyewe ambacho mwezi huu kuna watu watakaoingia kwenye nafasi na wengine kutenguliwa. Lakini pia Chama cha Mapinduzi chenyewe ni mwezi ambao waombe, kwa sababu wanaweza kumwaga moja kati ya viongozi wao kwa njia yoyote, kwa maana akatoka kwenye nafasi yake. Nahitaji muweze kuelewa maneno haya siyo ya mchezo, ni maneno ambayo huwa yanatokea. Kwa wale wanaofuatilia wanajua huwa yanatokea. Fuatilieni mambo ya mwezi uliopita, mtaona kwamba yote yanatokea. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, kuna mtu anaondoka kwenye nafasi yake kwa njia yoyote ile, alafu kuna mtu atabidi awekwe kwenye maeneo kadhaa ya uongozi. Kwa hiyo kuna mgogoro wa viongozi, kuna mvutano wa makundi ya kijamii na taasisi mbalimbali. Watakuwa wanavutana kwenye taasisi kadhaa ndani ya nchi kuanzia mwezi huu. Leo nimesema tarehe 1 mwezi wa 9 2024. Mwezi huu kutakuwa na mgogoro wa mvutano wa makundi ya kijamii wakivutana na taasisi kadhaa ama na serikali. Kuna mgogoro pia viongozi wenyewe kwa wenyewe, lakini pia kuna taasisi ambazo zitatikiswa zaidi. Taasisi zitakazotikiswa zaidi na migogoro ni taasisi ambazo zina majina haya ya TBK, yani majina hayo yanaanza na TBK. Kwa mfano TANESCO, Kama unafikiri vitu kama unavyoona ambavyo vina majina kama hivyo, maana yake taasisi zenye majina kama hayo TBK, lakini kwa ziada kidogo Z na H, wao wataingia kwenye migogoro mwezi huu. Hizo taasisi ninasema, nimesema taasisi ili watu waziombee. Naamini katika kila taasisi kuna watu wa Mungu ambao wanaweza kuomba, lakini kuna ajali zinazokwenda kutokea mwezi huu hapa katika taifa ambazo bahati mbaya zinakwenda kuwagharimu watu maisha, yaani ajali zinazoua, ajali ambazo ikitokea inaua, sio ajali ya kujeruhi zaidi, yaani watajeruhiwa watu lakini zinatokea na kuua, sio majeruhi. Maana kuna ajali ambazo zinajeruhi tu, safari inaonekana ni ajali zitakazokuwa zikijeruhi na kuua watu wakifa kabisa. Naomba sana unapokwenda kwenye maombi basi uhakikishe kwamba mambo hayo unapeleka mbele za Mungu, Bwana Mungu aweze kusamehe watu wake na kuwaokoa. Kwa hiyo kuna ajali zitagharimu maisha ya watu, watu watafariki. Lakini rais atakuwa anakaa kikao na anaonekana atakaa kikao na viongozi kwa ajili ya kupanga mikakati ya kuanzisha mpango mpya wa jukumu linalokuja. Sijui ni jukumu gani, siwezi kuweka neno lolote kwa sababu mimi naenda kinabii. Naweza ukataja neno jambo ambalo umelizoea kumbe likawa lingine. Kwa hiyo hapa kunaonekana tu kuna jukumu ambalo linakuja, rais analipangia mkakati mpya mwezi huu, lakini pia atapata rais atakuwepo katika kusanyiko, sijajua ni la nini, lakini kusanyiko maanake kama la vikao hivi ama kukusanyana mahali pengine kwa ajili ya tukio fulani, ikiwa ni pamoja na kuwapanga upya viongozi wake kwa majukumu mapya. Rais atakuwa katika kazi hizo, rais wa Tanzania. Zanzibar kuna msiba usiotarajiwa umejiandaa kutokea mwezi huu, nao utatokea mwezi huu. Lakini kutakuwa na uharibifu pia wa mali za umma. Naposema msiba, sio kwamba msiba inatokea kila mwezi, labda nielewe vizuri, huu ni unabii, inamaanisha msiba maalum, yani wanafiwa na mtu maalum, wanalengwa Zanzibar kufiwa mwezi huu ni msiba kabisa, kufiwa maalum. Na Tanzania ni msiba wa ghafla ambao unaweza ukatokana na ajali, lakini ukagusa mtu maalum ama kiongozi, au ikawa si ajali, ni kifo cha ghafla kama vile stroke ama aina fulani. Yani majira yanasema ajali, stroke ndio ambazo zinakwenda kushambulia au watu wanaokwenda kuondoka mwezi huu ama kupatwa na hayo madhira mwezi huu. Kwa Zanzibar wao ni msiba kabisa, msiba kabisa ambao unaonekana utatokea, na pia kutakuwa na mambo ya uharibifu wa mali, sijui kwa sababu gani sielewi, lakini kuna uharibifu wa mali za umma utathibitika, utaugundua, lakini pamoja na mgogoro wa ndani wa serikali yenyewe Zanzibar watakutana na hiyo hali. Kenya kumeonekana usaliti kwa Rais Ruto, kutakuwa na vurugu katika jamii na migogoro ya viongozi wa serikali pamoja na msiba wa ghafla pale Kenya, pamoja ikiambatana na ajali. Yaani inawezekana kwa msiba huo ni wa ajali ukagusa viongozi au msiba wa ghafla utakaogusa viongozi. Naposema msiba namaanisha watu kundi la watu kuondoka ghafla kwa wingi ambao unatikisa kiasi fulani eneo fulani la jamii ya taifa. Hata Tanzania ndio hivyo, inawezekana ni kundi la watu linafariki, linatokea kwenye linapatwa ajali linafariki, ama ikawa, na msiniite mchawi tafadhali, mimi nasema tu mambo ambayo nimeyaona, au ikawa ni msiba wa mtu mmoja lakini mwenye nguvu maarufu. Mara nyingi ikikwepa mtu maarufu, basi huwa wanakufa kundi la watu. Kwa hiyo waombaji, ombeni kuzuia. Uganda kumeonekana kuondoka kwa kiongozi katika nafasi yake, ni kwa kifo, Mungu atajua, ni kwa kuondolewa kwenye kufukuzwa, Mungu ndo anayejua. Ila nimeshakwambia tu utasikia taarifa za Uganda, habari ya kiongozi kuondolewa na kuwekwa kiongozi mwingine pale Uganda. Matukio ya kidunia, mvua za uharibifu, upepo mkali, mambo haya yameonekana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ni majira ya 9 kwa 6 kwa 6 kwa 8. Kutakuwa na mauti zilizo mauti kwa maana kwamba roho za mauti katika habari za kimataifa ambazo zitatokana na ajali, majanga pamoja na vita mwezi huu. Vita inaonekana mapigano yatakayokuwa yanahamisha watu kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, ama maji yakihamisha watu kutoka sehemu kwenda nyingine, lakini pia upepo Kuwahamisha watu, ile hali ya kufagia watu kutoka sehemu hii kwenda nyingine. Mapigano yameonekana pamoja na kuondolewa kwa viongozi katika nafasi zao kwa vifo ama kwa kuondolewa tu kwa kutolewa kwenye nafasi zao, ikiwa pamoja na matukio hayo kuwa ya ghafla katika kona mbalimbali za dunia. Labda katika maeneo ya ajali kwa Tanzania, nchi yangu naipenda sana. Maeneo ya ajali ambayo mwezi huu watu waangalie sana ni maeneo ambayo yanatajwa kwa majina TBK. Humo ajali zitakuwa zinalenga humo. Mikoa yenye D, V, na kuna watu wanaandika sana ya mambo, ndio maana mara nyingi sana, kwa nini hujasema nabii? Mikoa yenye M, D, V yenyewe itakumbana na uharibifu, na ikiambatana na ajali inakuwa ni ajali ambazo chombo kinaharibika sana, ingawa inaweza ikawa uharibifu wa aina yote, hata wa mvua, kwa sababu kunaonekana majira ya nchi ikinyesha mvua inafanya uharibifu. Majira ya nchi ikinyesha mvua lazima kuna maeneo itakuwa inafanya ka uharibifu, ingawa Mungu anajua kipimo chake cha uharibifu kitakuwaje. Lakini maeneo ya TBK hayo ajali ndio zinakwenda kulenga huko, maeneo ambayo yatakuwa na majina ya nini? Majina ya DVM, yale majina mfano Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, humo kutakuwa na uharibifu. Kunatokea tu roho za uharibifu. Sasa inaweza ikahusisha pia ajali, kuna roho za uharibifu inatokea huko. Then maeneo mengine ni maeneo yenye majina H ama F. H manake roho za uharibifu pamoja na majanga ya mauti, H, Z. Lakini kwenye maeneo yenye majina ya F, ingawa sidhani kama yapo, sijachunguza sana kama kuna mkoa unaitwa F ama O, kati ya O na F huko ni majanga ya ajali. Mungu awasaidie kuwalinda na kuwapigania kwa damu ya Yesu Kristo, awaokoe. Na majina ya watu yatakaoguswa na matukio mwezi huu ni majina ya hatari zaidi, ni H, Z, Q pamoja na KBT. Hayo katika masuala ya hatari za uharibifu na maradhi ya hatari ambayo wanatakiwa waombe sana, kwamba ikitokea maradhi ni hatari, chochote kitakachotokea kitakuwa si chema. Nabii wa Ishara Tanzania, ninapenda nikuage nikisema kwamba ikiwa unahitaji kugundua maisha yako kwamba yamekaaje ama kuna hatari gani inataka itokee katika taasisi yako ama katika eneo lolote la maisha, ndoa, biashara, ama umekwama hujui, ama mahusiano huoni yakienda. Wale wanaofuatilia TikTok wanaelewa nini ninachokifanya. Bwana majeshi awape nguvu. Piga simu namba 0715645150. Nabii wa Ishara Tanzania atakupa taratibu na utapata taarifa zako na maelekezo ya maombi ya kinabii yatakayokutoa katika dhiki na shida ambayo inakusumbua, kwa kuwa nimetumwa na Mungu, nami nitakuletea habari ya neno la Mungu kwa maelekezo yale yale ya neno la Mungu, utoke katika dhiki na shida hiyo, kwa sababu Mungu ana makusudi mazuri na wewe na ana kusudi akutoe katika shida zako, maana si kusudi langu, ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo nikikuelekeza kwa neno la Mungu lazima utatoka. Bwana awabariki sana. Nabii wa Ishara Tanzania, kwa heri.